2016 Septemba, Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla walichukua mandate ya kulifufua shirika la Air Tanzania na wakaweza kununua ndege tatu aina ya Bombardier Q400 ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 76, na kwa upatikanaji wa ndege ulisaidia kuweza kutanua huduma hapa ndani kwa kuruka miruko destinations 10 na moja ya nje ya nchi ambayo ni Komoro. Sasa tumeoperate hivyo sasa kwa muda wa miaka miwili na nusu tuseme, na kama mnafahamu na mmesikia kwamba tunategemea kupokea ndege nyingine, mojawapo ni Boeing 787-800 aina ya Dreamliner ambayo tunategemea kuipokea wiki ya pili ya mwezi wa 7. Na ujio wa hii ndege utatuwezesha sisi kama kampuni na shirika kutanua wigo wetu wa biashara. Itatupa uwezo wa kutanua biashara yetu kwenda nchi za jirani, lakini vile vile kwenda safari za masafa marefu. Kwa kifupi, mwaka huu tunategemea kupokea ndege tatu. Moja ni Boeing 787-800 aina ya Dreamliner ambayo kama nilivyosema awali itakuja mwezi wa 7 wiki ya pili. Na nyingine mbili ni Bombardier CS 300. Hizi ni regional jets, zina uwezo wa kubeba abiria 132 na tunategemea kuzipokea mwezi wa 11 zote mbili. Ujio wa hizi ndege pia utatupa nafasi tena kubwa ya kutanua biashara ya shirika kuweza kwenda nchi za jirani na vile vile kuongeza uwezo katika domestic network yetu hapa ndani. Kwa ujio wa 787, nikisema kwa kuanzia, tutaanza kuitumia kuruka kwenda Mumbai, India mwezi Septemba. Lakini ujio wake huo pia umetupa nafasi ya kutanua pia biashara yetu ya ndani. Tunategemea kuanza safari za kwenda Entebbe kwa kutumia Bombardier Q400, lakini mwisho wa mwezi wa 8. Hii ni pamoja na Bujumbura. Ndege za Entebbe zitakuwa zinaruka kutokea Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro na Entebbe, na tutaruka mara 4 kwa wiki. Lakini vile vile ndege ya kwenda Bujumbura tutaruka mara 3 kwa wiki kupitia Kigoma. Kwa hiyo itakuwa ni Dar es Salaam, Kigoma kwenda Bujumbura
Mara ngapi kwa wiki?
mara 3 kwa wiki. Sasa tutakapopokea ndege za CS 300 hapo mnamo mwezi wa 11, tutatanua zaidi biashara zetu kwenda Lusaka, Zambia, Harare, Zimbabwe na Johannesburg, South Africa. Sambamba na kufungua vituo vipya hivyo, pia tutaongeza miruko hapa ndani na kuongeza capacity. Kwa mfano, tutaongeza capacity route ya Mwanza kwa ajili ya kuweza pia kubeba mizigo ya kutosha kwenda Komoro, kwa sababu pia nako kuna demand kubwa ya mizigo. Kwa hiyo itatupa opportunity ya sisi kuendelea kutanua wigo wetu kwa kutumia hizi ndege ndani na kwenda miruko ya nje. Kwa hiyo ndio mipango yetu mikakati ya mwaka huu ambao tuna 2018-19 kwa sasa.
Na kwa nini umechagua kuanza kuruka kwenda Mumbai?
Ukiangalia statistics za kibiashara kuanzia Mumbai ni soko ambalo lina wateja aina tofauti. Kuna watu tunaita medical tourism ambao wanaenda kwa matibabu, tuna wafanyabiashara wa kawaida, tuna watalii vile vile. Sasa pia wapo watalii wanaotoka India wanakuja huku vile vile. Kwa hiyo ni soko ambalo tumeona ni vizuri tuanze kulirudisha na tuweze tuwe sehemu. Ukiangalia sehemu kubwa hilo soko actually linabebwa na Emirates kupitia Dubai. Ndio wana control market share kubwa sana ya kwenda Dubai. Lakini nadhani hata sisi tuna opportunity kwa kuoffer direct services.
Tuna believe tuta improve huduma hiyo pia na kupunguza muda wa kusafiri kwa watu.
Time na cost.
Time wise na cost wise vile vile. Na kitu kimoja ambacho sijakisema pia, baada ya ujio wa CS300 itatupa nafasi sasa ya kuanza safari za kwenda China kwa kutumia Boeing 787 alama 800.
Okay.
Ni safari ya masafa marefu karibia masaa 11 dakika 20. Kwa hiyo kutokea Dar es Salaam direct.
Kutokea. Itakuwa ni direct flight.
Hiyo ni direct flight. Lakini vile vile katika mipango yetu tunaangalia jinsi ya ili kuongeza wigo wa huduma katika mashariki ya mbali. Tuta combine hiyo safari, tutaunganisha safari ya Guangzhou China na Bangkok Thailand.
Kwa hiyo najua kuna biashara kubwa sana Guangzhou na hii Bangkok.
Bangkok pia kuna biashara kama unafahamu, nchi za mashariki ya mbali ya Asia huko wana transit points nyingi, kwa sababu zile nchi ni nyingi sana, lakini sio kila mahali unaweza ukapata transit. Unajua ukisema unaenda China unategemea ni China peke yake. Kuna wanaokwenda Japan, kuna wanaokwenda Taiwan, wanaotaka kwenda Hong Kong, wanaotaka kwenda kwa Thailand, kwa sababu tutaunganisha kwa ni Malaysia, Singapore. Kwa kuna certain destinations ambazo ni natural hubs ambazo pia ni muhimu kwa operator kutap ile market, kwa sababu hatutategemea tu abiria wa kwenda China peke yake. Tunataka tuweze kubeba watalii wanaotoka Taiwan wanakuja, maana ni soko nalo linakuwa. Kwa hiyo tunategemea kutafuta hilo soko wigo. Na sasa Guangzhou ni soko muhimu sana kwa wafanya biashara, lakini Bangkok pia ni transit point nzuri kwa kuweza kucapture soko mengine ya bara la Asia.